Mshikaji wangu bana, karibu sana mzee wangu.
Eh bwana, asante sana.
Tuko vizuri?
Heavy one, heavy, heavy.
Karibu sana, karibu sana sana sana. It's been a while by the way.
It's been a while, yeah, kwa kweli.
Hivi Tawa, kwako ku freestyle kama ulivyofanya sasa hivi na kuandika, kipi kwako huwa kinakuwa rahisi sana kukifanya?
Mimi nilivyoanza muziki, kitu cha kwanza nilikuwa nimeanzaga ku freestyle. So mimi nilikuwa na freestyle sana maskani nini mtaani, ndio ilikuwa hiyo. Kwa hiyo hichi kitu sasa hivi mimi nimekiacha kwa muda mrefu sana.
All right.
Yeah, kwa hiyo sasa lakini ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya sana zamani. Kwa hiyo hapa nilipo kama nafanya warm up, najikumbusha.
And that's why imekuwa kama easy hivyo, kwa sababu nilikuwa namwangalia nikaona ulitaka kutumia ambayo umeandika ukaachana nayo ukaamua ku freestyle.
Kwa sababu unakuwa kama umeuza mafaili.
Ala.
Kwa sababu pia sasa hivi kinachotokea ni kwamba maandishi yangu yanalipa vizuri zaidi. Kwa hiyo lazima kuna muda nikiona vitu vingine vya kuofa na ofa hivyo, afu yale yanakuwa yakikaa kwenye package moja kama la Sobibo hivi, mtana watu wanaruka.
Yanakuwa kampuni hivi.
Inakuwa noma.
Wewe umewini wapi kuhakikisha maandishi yako yanakulipa zaidi, kwa sababu ni miongoni mwa aina ya muziki ambao soko lake bado Tanzania tunapambana sana kuhakikisha inaenda pale, kwa maana ya soko la muziki wa hip hop. So wewe umesema maandishi yako yanakulipa sana sasa hivi, and that's why umeamua kuyaweka kwanza ufanye zako freestyle, yakija ya kwake ukiyatoa yaje kufanya biashara moja kwa moja.
Yeah.
Wapi ulipowini wewe?
Sijawini sana ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo nipo, kwa sababu wapo ambao pia wanatamani hata hiyo wangepata, lakini hawajapata bado, lakini wapo wengine ambao tayari wanayo. Lakini kwa nini namshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa sababu mimi nafanya kila aina ya muziki.
Ya muziki, yeah.
So lakini source ya mimi kuwa hivyo wanavyoniona watu, wanaoniona mkali ni kwa sababu misingi ya hip hop ilinitengeneza vizuri.
Sure.
Yaani akili kuwa smart kwenye kuandaa iko. Mimi naweza kuandika muziki wowote wa hip hop, aina yoyote ya muziki.
Project zako.
Lakini kuna muda mimi shabiki wa aina fulani ya pengine ya maandishi ambayo pengine nasema haya mimi napenda nikiyaweka. Lakini hakuna style yoyote unayojua ya rapper wowote ambaye anaandika uandishi wake siwezi kuandika. Yaani ndio niko hivyo, ni talent yangu. Mimi naweza nikamsikiliza mtu ngaona okay. Kama mara kadhaa nikajua huyu anadondokea pale, anaangukiaga pale. Nikitulia chini na kuletea nyimbo ambazo kama huyu anaandikaga deep hivyo hivyo.
Ndio.
Ndio hicho
Ni rapper gani unapenda uandishi wake? Like ukikaa unasema da, uandishi wa rapper huyu kwa hapa Bongo sasa unanivutia sana kiasi kwamba I wish ningekuwa pengine naufanya but mimi nafanya bora zaidi yake.
Uandishi wa marapo wengi wanafanya wengi sana, siwezi kumention mtu mmoja kwa sababu moja, yani mimi nasikiza vitu vingi tofauti tofauti, na mimi nachoamini Mwenyezi Mungu hajaweka kipaji kwa ujumla wote kwa mtu mmoja. Yaani kila mtu amempa test yake. Ukimsikiza FA ana test yake, ukimsikiza Disaster Vina ana test yake, ukimsikiza Fidi ana test yake. Kwa hiyo unaweza kusema mimi bora mimi Fidi, lakini baadaye kumbe ukituliza huko na wenge lako unakuja kumsikia Vina na vitu vyake ambavyo noma. Mimi Vina, baadaye ukigeuka hivi unakuta FA yani ni hatari.
Vitu vyake.
Kwa hiyo sasa unajikuta kumbe kila sehemu una vitu vya kujifunza na kuna vitu vya kupata.
Alright.
Kwa hiyo hivyo.
Ndio. Eh bana, by the way, hongera sana. Last time unakuja hapa tulikuwa na vitu vingi sana tuliongea na sijui inabidi tukupe pole, sijui tukupe hongera.
Yeah. Ya nini?
Si game imechangamka sana sasa hivi.
Sasa hivi watu wanapelekeana sana moto.
Watu wanapelekeana.
Pelekana hadi wauza maji wanapelekeana moto.
Si ndio? Kwenye ngoma yako ya zamani, ni by the way nimepewa collab, ni ngoma ya Ndaro.
Yeah.
Kwenye verse yako umesema kwamba sasa hivi huwezi kupelekwa kwa Mpalange mchana.
Kwamba usiku naenda hivi.
Ndio nikuulize wewe.
Unajua masuala ya mtangazaji nishajua kwamba wao mwana kupiga huko.
Kwa nini huwezi kwenda kwa Mpalange sibuza? Yeye ni kwa nini huwezi kwenda mchana?
Jua kali. Afu kule nyumba hamna miti. Kwa hiyo mchana jua kali, usiku naenda. Na napita juzi tu nimepita nilikuwa nampeleka Zungu.
Usiku.
Kuna sehemu aliko kwa mazake. Usiku fresh, lakini mchana wanangu wenyewe wanajua jua kali.
Kwa usiku baridi.
Usiku fresh.
Sasa Tawa, si una gari, jua unalihisi vipi wakati unakuwa kwenye gari yako full kiyoyozi?
Lazima nishuke nikutane na washikaji nini mimi
Sasa wanaokaa kwa Mpalange wenyewe.
Wasemaje?
mazoea.
Wewe hujazoea.
Sio sijazoea. Lakini vitu vimebadilika. Yaani kwamba sasa hivi kwa Mpalange mchana siendi. Usiku naenda. Kiza. No bad.
Ukiwa peke yako lazima uwe na ulinzi au lazima watu wakusindikize au hadi uwe na company.
Kaka, ongeza D hapo kwenye hizo hesabu zako. Ushanielewa?
Hivi kwa nini siku hizi Buza inatajwa sana na sehemu zake zinatajwa sana kwenye baadhi ya mistari kwenye muziki? Yaani ni sehemu ambayo ghafla bin Mvui imekuja kuwa maarufu sana, yani ghafla, yani kwenye playlist ya ngoma kadhaa sasa hivi za Bongo, ukisikiliza ngoma tano usiposikia neno kwa Mpalange au usiposikia neno Buza au usiposikia chochote kinachohusiana na Buza, basi hauwezi kuwa umesikiza ngoma za Bongo Flava. Yaani lazima utakutana na hilo neno.
Mimi nafikiri pia ishatajwa sana, ila kama tunaenda mwishoni kwenye hiyo kutajwa tajwa, Buza ishatajwa sana, ishakuwa maarufu sana kwa kutajwa hivyo. Lakini hata mimi pia naweza nikaona huu dala alinikuta sikio nikupo mood yangu imechoka. Ushanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo inaweza kawa kama mstari wangu wa mwisho.
Kutaja.
Labda nikiutaja kwenye namna nyingine.
Lakini
Lakini kwa mimi hapa kwa jinsi ambavyo toka nasikia kwa Mpalange inatajwa hadi sasa hivi, tushaichapa sana jamani.
waga mnahitaja kwa maana nzuri au huwa kuna maana ambazo mnazimaanisha?
Maana ni nzuri, maana ni nzuri. Tunazidi mji utambulike. Singe tumekuwa maeneo haya Uswahilini. Mara nyingi kule Buza kuna mitaa mingi ya Uswahilini ambayo kuna vitu vya Kiswahili vya typically. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna watu wengi wana experience maisha yale. Kwa hiyo wanatamani sometimes kuna vitu vinavyofanyika kule watu mvijue. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo wewe kutoka kwenye maisha mengine ukienda kuishi Buza utaelewa kama kuna dunia mbili tofauti. Mimi nishaenda kurekodi Buza studio. Ushaelewa vizuri. Producer akanipigia beat. Baada ya kunipigia beat nimeimba. Alafu nitolea demo. Kwenye demo ile. Demo imelia verse ya kwanza ilivyoisha. Kabla haijaingia verse ya pili katikati pale akaweka hii ni demo. Haijakamilika. Sasa wewe umeona wapi? Ushaelewa? Kwa hiyo unaona utofauti huo? Ndio hicho ninachokimaanisha. Kwa hiyo huo ndio special wa Buza.
Kutoka kwao. Si ndio? Lakini sehemu huwa ziko mingi. Kwa nini panatajwa hapo tu? Kuna mama kwa sehemu ya kwa mama Kibonge, sijui kwa nini.
Unaona hadi unapajua, unaona hadi unapajua, maana yake panatajwa.
Kwa nini mnataja sehemu hiyo tu basi?
Sema tu kwa nyakati tofauti tofauti.
Si ndio lakini.
Ni kukaa sana na comedian kumefanya na wewe comedian au vipi? Maana eti hii ni demo, producer gani anaweza kuweka kitu kama hiyo?
Anachekesha kumbe.
Kwani wewe mapenzi yako
Unaona, wasikia, unaona hapo kwa amini. Hiyo ndo Buza. Yaani huo ndo special wa Buza.
Ngoja kwanza, Zungu wewe unasema kweli?
Yaani hiyo ndo Buza. Sasa huo ndo special. Yaani kama ndo namuelewesha. Unaona hicho anakishangaa? Huo ndo special wa Buza. Buza unamwazima mtu sabuni ya kuogea inarudi na nywele. Sabuni ya kufulia ya kuosha vyombo inarudi na nywele. Kawaida na hatushangai.
Kaogea.
Ushafahamu?
All right.
Hatushangai.
Kawaida.
Kawaida. Kwa hiyo hicho unaona anachokishangaa ndio ambacho wewe ningekwambia huwezi kunielewa, lakini ukienda kule unakikuta.
Si ndio?
Unakikuta.
Bana sasa by the way pia nikupe hongera kwa sababu mara ya mwisho umekuja hapa haukuwa kwenye ndoa na tulipiga story kuhusiana na Zicuti. Ulipoondoka tu wewe miezi kadhaa iliyofuatia akaja Zicuti hapa akatuambia kwamba ni wazi kabisa wewe na yeye mmeshaachana na mmeachana kwa sababu wewe umepata penzi jipya. Sasa hivi una date na mtangazaji, moja ya mtangazaji ambaye anafanya vipindi vya mchana. Sasa nikasema so case Tower Boy tukikutana naye atuambie ni Febi au nani, kwa sababu mimi nilikuwa nahisi nikasema sijakawa Febi mnanichezea mchezo, lakini kwenye majina pia limekuwa likitaja jina la Meena Ally pamoja na Febi. Sasa hapa sasa hivi kwa sababu upo, tuongee tu mimi na wewe hapa mshikaji wangu, uniambie kati yao ni nani. Na hongera pia kwa kuingia kwenye ndoa.
Kwanza kabisa hiyo kauli ifute hiyo. Kauli ya mimi nimeingia kwenye ndoa uliongea kabisa umeinyosha kama ni kauli fulani hivi ambayo ni sahihi. Hiyo kwanza ifute ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa sababu si kauli kamili ambayo hakuna mtu ambaye pengine ana ushahidi wowote wa uhalisia, kwa sababu si kitu ambacho kipo. Uhalisia kabisa mimi sijafunga ndoa na hakuna ndoa yoyote. Mimi bado nipo natafuta mtu wa kufunga naye
Ndoa.
Ndoa.
ndoa. Ushamfahamu, lakini nyakati pia ikifika, kwa sababu bado nipo sana. Na iweka kidogo na Lakini hizo story
Zilienea sana.
zilienea. By the way, isa ni kuna project imefanyika ambayo kwa jinsi story zilivyokuwa zimeenea hadi nilikuwa natamani nitoke mbele za watu niwaambie jamani kuna moja hivi na hivi ili zife.
Ni project ya wewe na nani?
Project ya baadhi ya wasanii tofauti tofauti akiwemo na dada ambaye amehusishwa. Kwa hiyo mimi ubaya ni kwamba contract yangu hainiruhusu kuongelea jambo lolote kuhusu hiyo kitu.
Sasa project waga zina mwisho.
Sasa huo project haijatoka, yani kwa maana yangu ni ipi? Maana yangu ni kwamba kutafika wakati hicho ambacho nyinyi mlikikot kama harusi, ndoa, mtaona kwamba kilikuwa ni nini.
Ndo ndoa yani.
Sawa, Tawa wewe ni mtu wa misingi, mimi nakukubali sana na najua hilo waga sio mtu wa kupepesa pepesa sana macho. Na najua imani yako ni kubwa sana. Unaamini katika Mungu eh?
Sasa sipoamini katika Mungu, nitaamini wapi ndugu yangu Lichi?
Asante. Na unaamini kabisa kwa misingi ya Bible, naingia sana ndani kwenye vifungu vyenu kwa sababu wewe ni Mkristo. Kwenye Biblia wewe ni Muislamu eh?
Mimi sio Mkristo kaka.
Ehe, kwa hiyo kwenye Qur'ani inaelezwa kabisa mambo ya uongo uongo nini sio mazuri.
Uongo zambi.
Uongo zambi.
Nisikize mimi.
Napendezwa, ujue wewe unafuatilia sana vitabu.
Sio nafuatilia vitabu.
Nisikilize sasa kwanza tuendelee.
Ndo uhalisia.
Napendezwa kuona kwamba pia hivyo vyote unavijua.
Kabisa.
Na sidhani kama ni mmoja wa watu ambao wanaweza kuwa wanapendezwa na utaratibu wa kujipea zambi za ghafla ghafla. Itakuwa ni mbaya eh?
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi hapo ukiniona kama vile Msela sana.
Si ndio?
Lakini mimi hapa hakuna mtu ambaye anaweza akaamka usiku akapiga rakaa zake kadhaa. Hamna mtu ambaye anaweza akakosa Ijumaa yake na hakikisha.
Wewe upo hivyo yani.
Yaani kwenye maisha yangu kabisa ya niliu, mimi nanyooka. Kuna vitu nikipata, kuna muda napitiwa kama shetani, kuna muda anakuwa yuko speed. Lakini kuna muda na kumbukumbu inanijia, naambia bwana,
Si ndio?
Nataka kuswali hapa.
hii dunia sio yako hii.
Basi sawa, basi tumalize huu mchongo. Mimi nataka uconfess hapa kwamba we haujaoa na umshirikishe Mungu wako, kwa sababu ndoa waga tunasema ni baraka.
Bwana, haya. Nisikilize sasa nikwambie. Bwana, kwa yoyote ambaye atakuwa yuko tayari kunisubiria. Ushaelewa, kwa sababu mimi muda kuoa bado. Atakuwa yupo tayari kunisubiria. Nyakati ikifika ajiandae.
Nataka ukanushe vikali.
Na kanusha vikali, hakuna ndoa. Tawaboi hajawahi kuoa.
Mmekubaliana lakini au unasema peke yako?
Tumia msaafu wa Planet Bongo. Ushike hivi kabisa. Na utaje maneno yangu yafuatayo.
Lete vitu vya kijinga.
Mimi Tawa,
Mimi Tawa,
msanii wa Bongo Flava na hip hop,
msanii wa Bongo Flava na hip hop,
nathibitisha ya kwamba
nathibitisha ya kwamba
sipo kwenye ndoa.
sipo kwenye ndoa,
Dada mtoto wa Mzee Ali anayetajwa sihusiki naye kimapenzi.
sihusiki kimapenzi na mdada yoyote.
Dada, zingatia dada tajwa hapo juu.
Asa sababu huyo pia ni mdada, sihusiki kimapenzi na mdada yoyote. Unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe tu anayeapisha na wasiwasi. Wewe nyosha, unikwambie kitu.
Ngoja kwanza.
Unaona mimi hapa?
Mbona unashusha mstaafu sasa wa Planet Bongo?
Asa msafi.
Ngoja kwanza. Tawa, kwa maana sasa hivi uko single.
Bwana, mimi hapa nikwambia ukweli. Kama hata na wewe mwenyewe uko single, tukimaliza kipindi tukaongee. Unajua nyinyi, unajua nyinyi.
Sasa sawa, anyway, kwa ex wako yeye anasema aliamua kuacha kwa sababu huyo mtangazaji ambaye alikuwa anatajwa ambaye ni Meena Ally alikuwa anaonekana kwamba una date naye wewe na ulimuingilia kwenye penzi. Kwa akaamua kuwaacha.
Achana kwanza na Yamine.
Yamini ikafika.
Tuachana naye kwanza. Anataka kuvuruga.
Huyo ex wako ndo alituthibitishia hivyo.
Sidhani kama kuna ukweli, lakini pia mimi nafikiri tulipishanaga au tuliachanaga kwa vitu vingine tofauti, na it's a past story ambayo mimi sidhani kama is better kwa mimi kuanza kuongelea.
Kwa ni vitu vingine na sio swala la mtangazaji.
Hizo story jamani sio za kweli. Mimi nikwambie huu halisia naongea ndo halisia. Huyu hapa ndugu yangu shahidi. Au wewe unaona niluka hapa?
Kuhusu mapenzi na nani? Minali?
Yeah.